Juzi juzi hapa kwenye mitandao ya kijamii, siwezi kujua kama klipu ile ni ukweli au ni uongo, but whatever, lakini inasemekana ilikuwa ni Rwanda kuwa kuna mama alipigwa, mama mjamzito alipigwa hiyo chanjo ya corona, na baada ya hiyo chanjo ya corona kupigwa, huyu mama akazaa mtoto. Mtoto yuko hai, lakini mtoto amezaliwa ameoza, yuko hai na anapumua kabisa. Hiyo clip ipo, nafikiri hata hapo unaiona hivyo ilivyo, lakini hii inasemekana kuwa ni mama aliyekuwa amechukua hii chanjo ya AstraZeneca akapigwa hii chanjo akiwa ni mjamzito, lakini mtoto matokeo yake amezaliwa ndio huyo hapo unayemuona hapo kwenye hiyo runinga yako. Ndo matokeo ya nini? Ndo matokeo ya hii chanjo hapa. Okay, lakini kuna kitu kingine pia. Kuna mtu mmoja niliona hata klipu yake hiyo, nafikiri ndio unaiona. Huyo ni mtu yuko kama Mwarabu hivi, lakini unaona anaelezea alipigwa chanjo, na hapo alipopigwa chanjo akipeleka hiyo balbu, hii ni balbu ya umeme, akiipeleka hapo unaona kabisa balbu hiyo inawaka. Ni nini alichoingiziwa ndani ya mwili wake? Ndio maana nasema tunamkumbuka sana mfalme wetu Magufuli alichokuwa anakiongea kwamba msipende kila kitu cha kuletewa. Angalia hapo, ona namna ambavyo ilivyo. Kweli ni balbu hiyo inawaka, lakini huku kwingine kwenye mwili wake hamna umeme. Yani ungeweza ukasema mwili una umeme, no, ni chanjo hiyo amepigwa. Hayo ni madhara mengine ya chanjo hii ya corona. Lakini je, tumesahau nchini Kenya wanawake, nafikiri ilikuwa ni idadi ya watu 85 ambao wao walilalamika kuwa baada ya kupigwa hiyo chanjo ya AstraZeneca tayari mzunguko wao wa kila mwezi umebadilika. Sasa hivi ndio wanalalamika hao wanawake wa Kenya. Sasa je, tunapoona wenzetu wanapata matatizo na sisi tena tunaenda kujiingiza tena kuchukua hiyo chanjo, hivi tutakuwa tunatumia akili kweli? Ndio maana nikasema kwamba jamani, watu weusi wenzangu, tusikubali kuwa sehemu ya ushenzi wa wazungu kutaka kuwaua watu weusi na sisi tukawa ni sehemu ya ushenzi wao. Hilo jambo hapana. Tusikubali kuwa sehemu ya watu waovu wa kutaka kutuangamiza. Lakini madhara mengine tunakumbuka tuliambiwa kuwa kuna watu wamelalamika kuwa wanaganda damu baada ya kutumia hii chanjo ya AstraZeneca. Lakini na chanjo zingine zipo hapa kama nilivyokutajia, kwa sababu kuna chanjo aina saba. Kuna Sputnik, lakini kuna Sinopharm, AstraZeneca yenyewe, Johnson and Johnson, Moderna, Pfizer and BioNTech. Hizi chanjo ziko hizi za chanjo ziko aina sita, sorry, aina sita ziko. Kwa hiyo tusikubali kuwa sehemu ya, na hizi chanjo zina bei yake. Ukiangalia kama hii Sputnik yenyewe kwa ile kile kichupa ni 7,200 kwa, yani ni dola 3.4 sawa na shilingi 7,200 za Kitanzania. Lakini chanjo ya Sinopharm yenyewe ni dola 5.4 sawa na shilingi 15,000 ya Kitanzania. AstraZeneca ni dola 9.3 sawa na shilingi 23,000 ya Kitanzania. Lakini Johnson and Johnson ni dola 35 sawa na shilingi 80,000 ya Kitanzania. Moderna ni dola 70 sawa na shilingi 152,000 ya Kitanzania. Pfizer and BioNTech yenyewe ni dola 250 sawa na shilingi 590,000. Sasa niambie kwa